Na hizi ni dondoo za kimichezo zinazopatikana hapa tu tmedia One, ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya Tanzania. Na tukianza ndani ya mipaka ya nchi yetu, Simba wamemficha mchezaji nchini Misri na mashabiki wanatamani kujua kama amesajiliwa au hajasajiliwa. Pia upande wa Young African wao wameweza kukwea pipa kuelekea Rwanda kwenda kucheza michezo ya kirafiki kujiandaa na ligi yetu, na mchezo ambao watacheza ni dhidi ya Lion Sports. Ali Kamwe amezungumza nini? Tutakuja kuangalia hapa. Pia Azam nao wameenda huko huko Rwanda kujiandaa na michuano ya ligi ambayo itaenda kuanza mwezi wa 9. Je, na wao watacheza na Lion Sports au watacheza na Yanga? Kwa sababu wote wameelekea nchi moja ambayo ni ya Rwanda. Na nje ya mipaka ya Tanzania huko kunako Ulaya, jana mchezo umeweza kupigwa na PSG kuibuka na ubingwa wa UEFA Super Cup. Takwimu unazotaka kuzifahamu tutakuletea hapa hapa tmedia One. Pia katika usajili wa Ulaya, Manchester City hawako mbali, wanakaribia kuwanasa nyota wawili. Watamani kuwajua ni nyota gani? Endelea kubaki hapa hapa tmedia One. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike ili mwingine naye aweze kupata taarifa hizi za kimichezo, kwani hapa ni nyumbani na sisi tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Tuanze na kwetu hapa Tanzania. Timu ya Simba Sports Club wanaye mchezaji ambaye anatambulika kwa jina la Naby Camara, na mchezaji huyu tu nikwambie aliweza kucheza katika timu ya Club Sports Faction ambayo iliweza kushiriki kombe la shirikisho na kucheza dhidi ya Simba, na bahati mbaya hawakuweza kufanya vizuri, kwani waliishia katika mkia, na maanisha nafasi ya mwisho baada ya kufungwa na Simba nje ndani. Pia huyu mchezaji ameweza kucheza klabu ya Uarabuni, na maanisha Al Wahda, na nafasi ambazo anazitumikia anaweza akacheza kama beki wa kushoto, kiungo wa kati pamoja na kiungo mshambuliaji, lakini nafasi hizo anaweza kucheza vizuri kabisa, na maanisha beki wa kushoto, kiungo wa kati pamoja na kiungo mshambuliaji. Simba wako naye na wanamfanyia majaribio. Sasa hoja kubwa ambayo imeibuka, je, wachezaji hawa wa majaribio huwa wanafaulu au wanafeli? Na kama wanafaulu, je, skauti haziko vizuri au inakuwaje? Skauti wa Simba tunajua anaitwa Aldis ambaye ameweza kuchukuliwa na Simba ili kufanya skauti za wachezaji mbalimbali, lakini hadi sasa hivi haijulikani ni nini ambacho anakifanya, ni nani ambaye anamskauti na ni nani ambaye anapeleka majina na uongozi kuweza kumsajili. Lakini Naby Camara yuko katika majaribio na anajaribiwa, na siku zote kabla hujamsajili mchezaji ni vyema kumjaribu kwanza ili kujua, je, ataendana na mfumo wa kocha au hataendana na mfumo wa kocha. Kwa hiyo kwa tmedia One sisi tunaona jambo hilo ni sahihi kabisa, mchezaji kufanyiwa majaribio kabla ya kusajiliwa, kwa sababu mambo huwa yanakuaga mengi sana. Unaweza ukamchukua mchezaji kwa kuangalia profile ya timu alizotoka, lakini asikuofe vile vitu ambavyo unahitaji kuviona kutoka kwake. Kwa hiyo kwa Simba kuweza kumfanyia Naby Camara majaribio ni vizuri zaidi, kwani anaweza kujuana na wachezaji, kuangalia mbinu ambazo wachezaji wenzake wanacheza na kuzoea mazingira na kujua ni jinsi gani ataingia katika mfumo na kuweza kumaintain au kutoa kile kitu ambacho kocha anakihitaji. Na mchezaji siku zote lazima awe na R tatu, yani receive, retain na release. Kwa hiyo hivyo vyote vinaangaliwa katika viwanja vya mazoezi huko Misri, japokuwa mjadala umekuwa mkubwa kwamba wachezaji hawa majaribio wanaweza wakafanya vizuri pre-season, lakini wakija kwenye ligi wanakuwa wabovu. Hiyo yote inategemeana na kocha ni jinsi gani atakavyompanga na jinsi gani atakavyomtumia, lakini sioni kama mchezaji kufanya majaribio basi ni mbovu au yupoje katika maandalizi yake, lakini majaribio siku zote ndo huwa yanamnufaisha mchezaji kuijua timu, kujua ni jinsi gani anaingia kwenye mfumo, kujua ni jinsi gani atatoa kitu gani na wapi ambapo anatakiwa kukaa. Kwa Simba kama wataweza kumsajili Naby Camara, basi watakuwa wamepata mtu sahihi. Lakini anachoangalia Fadlu ni kwamba hizo nafasi ambazo anacheza, je, Ata maintain vizuri, inamaanisha beki wa kushoto, kiungo wa kati na kiungo mshambuliaji. Je, anaweza akacheza nafasi zote? Na ukiangalia Fadlu sasa hivi anasajili wachezaji ambao wataweza kucheza au kumaintain nafasi nyingi. Tunamuona kama Rushine De Reuck anaweza akacheza beki wa kati na lakini anaweza akacheza kama kiungo mkabaji. Hivyo ndo vitu ambavyo Fadlu kwa sasa hivi anavitafuta, na kama ataingia mazima katika mfumo, tutegemee Leonel Ateba Mbida au Joshua Mutale Budo mmoja wao kuweza kukatwa na ingizo jipya kuingia. Lakini sio hilo tu, pia Neo Maniema yuko karibu kujiunga na Msimbazi. Ni nani atatoka, ni nani ataingia? Sisi tuko hapa kukujulisha mambo yote. Na hao walikuwa ni Simba na mchezaji Naby Camara, mchezaji kitasa kabisa ambaye anatumika nafasi tofauti tofauti. Na tuhamie kwa Young African, wao wameweza kukwea pipa na kuelekea nchini Rwanda kujiandaa na mchezo dhidi ya Rayon Sports. Lakini meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe ameweza kuzungumzia maandalizi yao na akisema kwamba siku ya wananchi inaweza ikawepo au isiwepo. Hiyo ni kutokana na kama vitu vitakuwa sio vingi au kama ratiba hazitaingiliana, basi siku ya wananchi inaweza ikawepo. Lakini pia katika mchezo wao huo wa Rayon Sports amesema kwamba hata kama wakishinda sio jambo la kujivunia, kwa sababu ni kuangalia wachezaji wao na kujiandaa na michuano ya ligi ambayo itaenda kuanza hapo mwezi wa 9 na michuano mbalimbali ikiwepo mashindano ya klabu bingwa ambapo tumeona washapangiwa na mpinzani wao. Kwa hiyo ni kama majaribio ya kuangalia wachezaji wao, je, vile walivyokuwa wanafanya mazoezini wameweza kuvisoma, watavipeleka katika mchezo wa Rayon Sports. Pia hata wakifungwa wamesema sio jambo baya, kwa sababu wanachoangalia ni kuona wachezaji kama wameingia kwenye mfumo au la, nani ataanza katika kikosi cha kwanza na nani ataanza katika benchi, hicho ndo wanaangalia kwa sasa. Lakini kuhusiana na matokeo yoyote ambayo watayapata, hicho sio chanzo cha wao kuweza kusherehekea. Lakini ikitokea wachezaji wakaperform vizuri, basi watawapongeza na wataangalia ni kitu gani kingine cha kuwaongezea wachezaji wao. Pia Azam FC nao hawako mbali, kwani na wao kupitia msemaji wao Zaka Zakazi wamesema na wao wanaelekea nchini Rwanda, watacheza na nani atatufahamisha. Pia kubwa zaidi ambalo wameweza kuzungumza ni kwamba wanaweza wakacheza hata na wazee wa Cuba, na maanisha Young African. Kwa hiyo ikitokea kama itawapendeza viongozi, pia wanaweza wakacheza na Young African, kwa sababu tunaona Yanga pia wameelekea huko huko nchini Rwanda kwenda kujiandaa na mashindano haya ya ligi pamoja na klabu bingwa na michuano mingine ambayo wanashiriki. Pia tukitoka hapo na tuhamie barani Ulaya, huko kwa wenzetu katika PSG, Paris Saint-Germain waliweza jana kuibuka na ushindi katika michuano ya UEFA Super Cup. Michuano hii nikwambie tu inawakutanisha mabingwa kati ya UEFA Champions League na bingwa ambaye alichukua UEFA Europa League, ndio huwa wanacheza michuano hii ya UEFA Super Cup. Na tunaona kabisa Tottenham Hotspur waliweza kupata ushindi dhidi ya Manchester United na kuwa mabingwa wa UEFA Europa League, lakini pia PSG nao waliweza kuibuka na ushindi katika michuano ya UEFA Champions League. Kwa hiyo waliweza jana kucheza UEFA Super Cup dhidi ya Tottenham Hotspur, na mechi ilikuwa nzuri kabisa na iliyosheheni vipaji pamoja na magoli ya ajabu, na tunaona Spurs waliweza kutangulia kwa bao lililofungwa na Van de Ven, lakini Lee Kang-in mchezaji huyu wa Kikorea aliweza kusawazisha goli hilo, lakini pia Spurs waliweza kupata goli la pili kupitia kwa kapteni wao na PSG wakaweza kuchomoa goli hilo na mpira kuweza kuisha kwa sare ya 2-2, na dakika za nyongeza alikuweza kupatikana bao lolote kutokana na safu za ulinzi kufanya kazi na magolikipa kuweza kuziokoa timu zao. Kwa hiyo likaenda kwenye swala la mkwaju wa penalty. Hapo ndipo kipengele kilipoanzia na PSG kuweza kushinda kwa penalty 4-3 na kuibuka bingwa mpya wa UEFA Super Cup, na ikiwa ni mara yao ya kwanza kuchukua kombe hilo. Kwa hiyo wameingia katika rekodi na kuvunja rekodi ya miaka mingi ambayo iliandikwa ya kutokuwa bingwa wa UEFA Super Cup, lakini hapo jana waliweza kuchukua kombe hilo Na Luis Enrique kuingia katika rekodi ya makocha ambao wanafanya vizuri, kwani tunaona 2015 alifanya vizuri akiwa na FC Barcelona, kwani aliwezesha kuchukua kombe.